Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini nyakati hizi bwana, unakwenda kusikia wale wapinzani ambao watakwenda kukutana nao Young Africans kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni exclusive na Gadlisen MURO. Karibu ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa na nguvu kubwa mno. Na Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utajipatia pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Gadlisen MURO. Kwa vizuri bro?
Bwana Cisco, niko sawa, namshukuru Mungu, niko sahihi kabisa.
Ndio. Uzima upo na haulalamiki.
Uzima ni mkubwa mno.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu na kinaendelea kupigwa.
Yes. Bana, ni jambo zuri na la kutia faraja kweli kweli kama uko vizuri. Na nyakati hizi tunataka tupate exclusive kutokea kwako juu ya wapinzani wa Young Africans katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
No. Yes. No. Yeah.
Je, Young Africans anakwenda kukutana na akina nani?
Yes. Yeah, nafikiri mchakato wa kuelekea hatua ya makundi kwa upande wa ligi ya soka Tanzania bara kwa maana NBC Premier League umeshatamatika rasmi.
Yes.
Tumeshampata Simba Sports, tushampata Young Africans kama miongoni mwa timu ambazo tayari zimeshasimenti nafasi zao kwenye hatua ya makundi ambayo mara nyingi inahusisha timu 16 ama mara zote inahusisha timu 16, takriban makundi manne, maana kila kundi litakuwa la timu 4.
Yeah. Okay. Ndio. Sawa. Sawa.
Afrika nzima ni timu mbili tu ambazo bado hazijapatikana katika mchakato wa makundi wa timu 16.
Ndio.
Hapa tunazungumza miongoni mwa mechi ambazo ziliachwa kiporo kwa sababu ya ule mchezo wa CAF Super Cup. Tunaposema CAF Super Cup tunamaanisha kombe ambalo mara nyingi linamkutanisha bingwa wa Champions League ambao msimu uliopita alikuwa Pyramids FC ya Misri, lakini bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho ambaye alikuwa RS Berkane msimu uliopita.
Ndio. Sawa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utaona hawa kwa sababu ya kucheza mchezo wa Super Cup ambao Pyramids alimfunga Berkane.
Yeah.
Kama unakumbuka vizuri, kiporo cha mechi zao za awali kiliwekwa kwa ajili ya kuja kutamatika.
Sawa.
Sasa Pyramids wanasubiri kucheza na Ethiopian Insurance kutoka Ethiopia, lakini Berkane wanasubiri kucheza na Ahli Tripoli kutoka Libya.
Sawa.
Sasa hapa ndipo watakapopatikana watu wawili wa kuungana na timu 14 kwenda kwenye hatua ya makundi. Maana yake ni kwamba Cisco, kabla hatujajua wapinzani wa Young Africans, lazima tuone kwanza timu zote 16 zimepatikana.
Okay.
Lakini bado tunaweza kuzizungumza timu ambazo zimeshafuzu hatua ya makundi na kujua kila timu inatoka katika level ipi ama inatoka katika class ipi, na Young Africans inaweza ikatoka katika class ipi.
Ndio. Sawa.
Napozungumza class namaanisha madaraja ambayo haya yanapimwa na zile ranki za CAF za ubora wa vilabu barani Afrika. Utakumbuka vizuri, ili makundi yaanze kufanyiwa ile draw yake baada ya timu 16 kupatikana, huwa zinapatikana poti 4.
Ndio.
Tunaposema poti tunamaanisha vyungu.
Sawa.
Maanake hivi vyungu vinne huwa vinazipanga timu kulingana na renki ama nafasi za ubora barani Afrika.
Ndio. Sawa.
Timu 4 za juu kwenye renki kuelekea msimu huu huwa zinakuwa zinaunda poti namba 1.
Ndio. Sawa.
Na hapa probably watakuwa ni National Ahli ambao wameshafuzu makundi dhidi ya Aigle Noir ya Burundi.
Ndio.
Hapa atazungumzwa Mamelodi Sundowns ambaye na wao tayari wameshafuzu makundi dhidi ya Remo Stars ya Nigeria.
Ndio. Okay.
Utawazungumza Esperance Sportive de Tunis kutoka Tunisia.
Ndio.
Lakini ikitokea Renaissance Sportive Berkane ama RS Berkane amefuzu mbele ya Ahli Tripoli, atakuwa anadumbukia straight katika poti ya kwanza. Kwa nini?
Okay.
Ni kwa sababu Ahli, Mamelodi, Esperance na Berkane ndio timu nne za juu kwa sasa according to rank za ubora wa vilabu barani Afrika.
Barani Afrika.
Kwa hawa watakuwa wanaunda poti yao namba 1.
Sawa.
Sasa poti namba 2 ambayo pia utapimwa kulingana na ubora wa renki yako, lakini je, uko kwenye mashindano husika?
Ndio. Sawa.
Kwa mfano, Wydad Casablanca hawapo kwenye michuano ya Champions League, wapo kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Ndio. Sawa.
Zamalek hawapo Champions League, wapo shirikisho, japo wako kwenye zile top 10 ama 10 bora ya vilabu vya barani Afrika.
Ndio. Sawa.
Sasa hapa tunazungumza kwamba kwenye Champions League pamoja na kuwa hawapo, ila wako kwenye ule ubora wa zile timu 10 bora barani Afrika. Maanake ni kwamba nafasi zao kwa sababu hazipo Champions League zitakwenda kutumika kwenye kombe la shirikisho.
Okay.
Maanake ni kwamba hata kama kuna timu namba 11 iko Champions League, lakini juu yake kuna timu 3, 4, 5 ambazo hazipo Champions League, ile timu namba 11 inasogezwa hapa juu kwa ajili ya sehemu ya poti.
Yeah.
Na hapa ndipo ambapo utaona Simba Sports kwa nafasi waliopo ya 5, huyu atakwenda kuunda poti namba 2. Atakwenda kuunda ikitokea Berkane bado yupo ama amevuka kwenda makundi kwenye mechi yake ya kiporo dhidi ya Ahli Tripoli.
Poti namba 2.
Lakini ikitokea Berkane hayupo sawa, hayupo kwenye makundi ama ameshindwa kufuzu dhidi ya Ahli Tripoli, Simba atakwenda kuungana kwenye poti namba 1, kwa sababu kwenye renki yake ya ubora, kwa sababu anashika nafasi ya 5, atakuwa ameongeza kwenye idadi ya zile timu 4 kama Berkane hatafuzu.
Yes. Ndio. Ndio. Nafasi ya 5, ya. Sawa.
Lakini tupige mahesabu, labda Berkane amefuzu, maana Simba atakwenda kwenye poti namba 2.
Ndio. Sawa.
Poti hiyo hiyo namba 2, kwa sababu chini ya Simba anakuwaga Pyramids, huwa wanakuwepo kina Zamalek, wapo kina Wydad Casablanca, wapo kina CR Belouizdad, wapo kina Al Hilal Omdurman, wapo kina Young Africans na kadhalika.
Yes. Sawa. Sawa.
Maanake ni kwamba hatuna Belouizdad kwanza Champions League msimu huu, hawapo Wydad, hawapo USM Alger, hawapo pia.
Ndio.
Tunawazungumza nani hawa? Muda si mrefu tunatoka kuwazungumza hapa, unaongelea kundi la kina Wydad Casablanca.
Yeah.
Maanake ni kwamba inawezekana kama Berkane atasalia kule kwenye poti ya kwanza, poti ya pili ikawe na Simba, wakawepo Young Africans, wakawepo Al Hilal Omdurman, sio, pamoja na Pyramids.
Yeah. Ndio. Omdurman. Yes.
Pamoja kwa Pyramids alikuwa bingwa msimu uliopita, lakini points zake bado zipo chini ya Simba kwa maana ya nafasi ya 6 kwenye renki za ubora barani Afrika. Kwa hiyo inawezekana katika poti ya pili Giants wa Kariakoo wote wakadumbukia pale.
Sawa. Okay.
Inawezekana kwenye poti ya pili bingwa msimu uliopita Champions League Pyramids akadumbukia pale.
Sawa.
Na kwenye poti hiyo hiyo ya pili vijana wa kocha Reghecampf ambao alichukua nafasi ya Jean Florent Ibenge, hawa wanazungumza Al Hilal Omdurman kutoka Sudan, nao wakaingia kwenye poti namba 2.
Al Hilal Omdurman. Yes.
Au sio?
Yes.
Sasa kuna timu zingine ambazo zimevuka kwenda kwenye hatua za juu kwenye poti ya 3 na ya 4 sasa, ambao zipo nyingi.
Ndio, ndio.
Yupo Stade Malien kutoka Mali, au sio?
Ndio. Yeah.
Wapo Power Dynamo kutoka Zambia, au sio?
Yes.
Wako Saint Eloi Lupopo, hao wametoka kumuondoa Orlando Pirates juzi, au sio?
Ndio.
Na timu nyingine ambazo zitaendelea kushiriki. Hao kina ASEC walishaondoka, hawapo, kina Vipers hawapo, kina Mazembe hawapo, kina AS Vita hawapo.
Yeah. Yes.
Lakini pia tukumbuke Angola yupo Atletico Petroleos de Luanda ama Petro Atletico.
Okay.
Sio kama unanipata vizuri sisi.
Na kupata vizuri Muro.
Kwa hiyo sasa inazungumzwa kwamba stori kubwa ni je, hizi timu zinazotoka kwenye poti namba 2 zikiwemo Young Africans na Simba Sports, au sio?
Yeah.
Na Al Hilal wa Omdurman pamoja na Pyramids. Ikitokea Pyramid anavuka makundi dhidi ya Ethiopian Insurance, wanakwenda kutana na vigogo wapi katika poti ya kwanza?
Yeah.
Nimetoka kuzungumza hapa, vigogo wa poti ya kwanza ni Ahly, Esperance Sportive de Tunis, tunamzungumza Mamelodi Sundowns na aidha Berkane akivuka.
Yeah. Mamelodi.
Berkane asipovuka kwenda makundi kwenye mchezo wake wa kiporo, Simba ataingia kwenye poti namba 1.
Okay.
Kwa hiyo tunazungumza hapo kama Berkane anavuka, manake Young Africans hii tunaizungumza huenda ikapangwa na mmoja kati ya hawa wafuatao katika kundi lake, kwa sababu kila poti moja inatoa mtu mmoja.
Yeah. Sawa. Yes. Kabisa.
Poti 4 unachomoa mmoja mmoja ndo anaunda kundi moja.
Kundi moja.
Kwa inawezekana Young Africans akacheza either Esperance Sportive de Tunis kwenye kundi lake, anaweza akadumbukizwa Ahly, anaweza akadumbukizwa Mamelodi Sundowns ama Berkane kama atakuwa amefuzu.
Ndio. Sawa.
Sasa hapo kuna wapinzani takribani wawili ambao Young Africans ameshawahi kukutana nao katika njia yake.
Ndio. Yeah.
Amewahi kucheza hatua ya makundi akiwa na Ahly.
Ndio.
Lile kundi kama unalikumbuka, ndio Yanga alifuzu kwenda kwenye robo finali akaishia kwenye midomo ya Mamelodi Sundowns na mambo hayakwenda sawa, pamoja na pia lile bao la Aziz Ki ambalo lilikataliwa, japo baadaye kuja kugundulika kwamba ilikuwa ni bao halali.
Ndio.
Sasa Yanga ameshacheza na Ahly ambao kundi lilikuwa la Belouizdad, alikuwa Medeama yake na Jonathan Sowah pamoja na Young Africans wenyewe. Sasa this time around inawezekana kama utampata Ahly kwenye kundi lako, isiwe ni sura ngeni, isiwe ni strange face Katika nyakati ambazo Young Africans ameshawahi kupambana katika nyakati hizi.
Okay.
Lakini Mamelodi Sundowns aliwahi kukutana nao kwenye robo finali. Unakumbuka shughuli, mechi zote mbili zimeisha bila bila, wakaenda matuta, Young Africans akaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo utaona timu mbili tayari ameshawahi kuziface. Anajua namna ya kudili nazo, tamaduni zao na namna gani ambavyo atapaswa kuziendea hizo mechi. Timu mbili hapo hajakutana nazo ndani ya hivi karibuni. Hapo unazungumza the Taraji kutoka Tunisia, hawa ni Esperance Sportive de Tunis.
Kabisa. Yeah. Esperance de Tunis.
Lakini unazungumza Renaissance Sportive RS Berkane, pia ni miongoni mwa timu ambazo hajawahi kukutana katika nyakati za hivi karibuni.
Kukutana nazo.
Sijui rekodi inazungumzaje huko nyuma, lakini utaona poti ya kwanza ndiyo inayozungumzwa sana, kigogo gani atachomolewa kuweka hapa, kwa sababu ukumbuke pia poti zingine nimekuambia ndio watakuwepo kina Stade Malien kutoka Mali, watakuwepo kina San Eloi Lupopo kutoka DR Congo, watakuwepo akina Power Dynamo kutoka Zambia, watakuwepo unazungumza kina Petro Atletico kutoka Angola, pamoja na timu zingine tofauti tofauti.
Sawa. Yeah. Sawa. Yeah. Yes. Ndio. Sawa.
Kumbuka Algeria pia ina timu mbili ambazo pia zimeingia msimu huu.
Ndio.
Unazungumza JS Kabylie pamoja na Mouloudia Club ama MC Alger ambao pia wapo kwenye michuano mpaka sasa. Kwa hiyo baada ya mechi ya kiporo ya Pyramids dhidi ya Ethiopian Insurance ama Berkane dhidi ya Ahli Tripoli, ndipo ambapo utaona mchakato wa timu zote 16 na poti zitakavyopangwa.
Okay. Yeah. Sawa.
Lakini kama tukisema Pyramids anapita, Berkane naye anavuka, maana poti ya kwanza ambao mmoja wapo atacheza na Young Africans ni either Ahli, Esperance, Mamelodi, RS Berkane.
Ahli. Mamelodi. Sawa.
Kwa poti ya pili ndio inaweza ikawa na hiyo Pyramids, Simba Sports, Al Hilal Omdurman pamoja na Young Africans.
Na Yanga. Sawa.
Inayofuata ndio utamwona Petro Atletico humo ndani, utamwona MC Alger humo ndani, utaona wakina JS Kabylie humo ndani, au sio?
Sawa. Ndio.
Na kadhalika. Power Dynamo nafikiri yeye atakwenda kwenye poti ya mwisho sababu ya renki yake katika ubora barani Afrika. Power Dynamo yuko kwenye renki za chini, timu chini ya 25 huko. Kwa hiyo utaona yeye akina Samuel Lupopo ambao amefuzu kwa mara ya kwanza timu kutoka DRC katika nyakati za miaka karibia hata 15 imepita kwa kumuondoa Orlando Pirates juzi.
Yeah.
Kwa hawa ndio wapinzani ambao inawezekana Young Africans akawafesi. Na ili uende katika hatua za juu huwezi kuwakwepa hawa. Ndio maana msimu uliopita alikuwa na Mazembe, alikuwa na MC Alger, lakini alikuwa na Al Hilal Omdurman.
Yes.
Sio?
Yeah.
Msimu juzi alikuwa na Al Hilal, I mean Ahli, alikuwa na Belouizdad, au sio? Lakini vile vile alikuwa na Medeama ya kina Jonathan Sowah, au sio?
Yes.
Msimu ule wa nyuma ambao wanakwenda shirikisho finali, ndio kundi lao kama unalikumbuka, Mazembe walikuwemo, US Monastir ya Tunisia, lakini Real Club kama unaikumbuka vizuri, de Bamako kutoka Mali.
Yeah. Sawa.
Naam.
Wele, hao ndio wapinzani ambao Young Africans anatarajiwa kukutana nao kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Gadlisen Muro amewachambua na kuwaelezea vizuri na namna ambavyo inatarajiwa kuwa kwenye hatua hiyo ya makundi. Umepata pia kupata na kusikia ufafanuzi mzuri kutoka kwake Gadlisen Muro. Jina langu naitwa Cisco. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli Steven Mapunda. Mimi sina la ziada, nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyote vinavyoendelea kutokea hapa hapa Wailalika. Maasalam.